Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha kwa mara nyingine tena, ambapo katika video hii tutakwenda sambamba tukienda kuzungumzia tiba ya nguvu za kiume, tiba ya maajabu kabisa, tiba ambayo mtazamaji unatakiwa unatumia ni mara moja tu kila baada ya miaka 3, kwa maana kwamba inaenda kutatua na kutibu tatizo hilo la nguvu za kiume moja kwa moja. Unachotakiwa tu ni kuniazima masikio yako na macho yako kuangalia vizuri, ambapo tutakwenda vitendo kwa vitendo mpaka tutakapomaliza uandaaji wa dawa yetu hii ambayo ni dawa ya nguvu za kiume. Dawa hii ambayo tunakwenda kuiongelea ina sharti. Sharti la kwanza, unatakiwa baada ya kuitumia dawa hii uhakikishe kwamba wewe aidha una mke zaidi ya mmoja au la, mkeo yuko vizuri, ana nguvu ya kutosheleza. Ni kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu nguvu ambayo utakayokuwa nayo utakuwa na nguvu ya maajabu kabisa. Hivyo unaweza ukampelekea ukamsumbua na kumtesa mwenzio. Kwa hiyo inakuwa ni bora zaidi ukiwa na mke zaidi ya mmoja, na kama hauna mke zaidi ya mmoja, angalia tiba nyingine ambazo tumezifundisha awali, uzitumie hizo na sio kutumia tiba hii, maana yake inaweza ikakupelekea mpaka ukaelekea kwenye uzinzi. Pia kabla ya kutumia dawa hii hakikisha hauna maradhi yafuatayo. Usiwe na ngiri, kama unayo hakikisha unaitatua, lakini vile vile usiwe na maradhi ya kisukari. Ukiwa hauna maradhi haya ya aina mbili, basi dawa hii ukitumia utaweza kupata majibu ya haraka. Kwa wale ambao wanakuwa na maradhi haya, basi wahakikishe kwamba wanayatibia, au kwa mfano kisukari kinakuwa katika level yake, na wale wenye ngiri basi hakikisha kwamba ngiri unaitatua au unaidhibiti, kisha tumia dawa hii, utakuja kunipa majibu yaliyochanya. Sasa twende tukaangalie tibabu letu ni lipi ambalo nimekuandalia katika video hii. Mmea unauona hapo ndio mmea tutakaotumia kutengeneza dawa yetu. Mmea huu ni maarufu, unajulikana kama mgaragaza paka. Unafahamika kama mgaragaza paka, lakini pia wengine wanaita mchekana paka au mpaka paka. Sasa nitakwambia ni kwa nini mmea huu unaitwa mgaragaza paka au mchekana paka. Mmea huu ukichukua mzizi wake ukiuchemsha, ukimpa paka, basi paka anaupenda kweli kweli, unaweza ukakuta anacheza nao, anagalagala nao. Kwa hiyo ndio maana huu mmea ukaitwa mgaragaza paka au mchekana paka. Lakini pia vile vile mmea huu huwa una faida katika masuala ya mapenzi, watu wanaweza kutumia katika mapenzi, lakini uchumaji wake sasa unakuwa ni tofauti na uchumaji ambao utakwenda kuchimba pindi unapotaka kutumia kwa ajili ya nguvu za kiume. Sisi tutaongelea nguvu za kiume tu, hatutazungumzia ni namna gani mti huu unaweza ukatumika katika masuala ya mapenzi. Sasa utakachotakiwa kufanya ni kutafuta mti huo au mmea huo popote ulipo. Mmea huu unapatikana katika mazingira ya kawaida, katika maeneo ya karibu na majumbani kwetu. Yaani umezagaa, upo sehemu nyingi. Mmea huu ni maarufu tu, upo sehemu nyingi, wala hauna shida hata ya kuupata, hususan kipindi ambacho mvua zinanyesha nyesha, basi unakuta umezagaa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mti huu ni rahisi kuupata, mmea huu ni rahisi kuupata, kwa hiyo kautafute. Sasa ukishafika kwenye huo mmea, ni kitu gani ambacho tunakichukua ili kutengeneza kama tiba? Kinachohitajika hapo katika huo mmea, utachuma mmea huu, utauvuta mmea huu, utachukua mzizi wake, utatafuta mizizi ya kutosha ya mmea huu, na baada ya hapo sasa, baada ya kuipata mizizi kama hii ambayo unaiona hapo katika skrini yako, hiyo ndio mizizi ya mmea huu wa mpakapaka au mchekanapaka au mgaragaza paka. Baada ya kupata mizizi hiyo sasa, vizuri inatakiwa itumike ikiwa mibichi kuliko ikiwa mikavu, lakini hata pia ikikauka vile vile unaweza ukaitumia, lakini aliyeitumia ikiwa mibichi inakuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye ametumia ikiwa imekauka. Unaitumiaje sasa? Unachukua mizizi kiasi, Unachukua mizizi kiasi, na hapa kama mizizi ni mikubwa utachukua kiasi cha mizizi mitatu, miwili au minne kulingana na ukubwa wa mizizi yako, kulingana na mmea ulikuta una ukubwa kiasi gani.
Baada ya kupata mizizi yako hiyo minne, utaisafisha, utaweka katika sufuria lako au utaweka katika chombo chako, utasafisha ili kutoa ule udongo ambayo umekuwa umenata katika ile mizizi yako. Kama jinsi ambavyo unavyoona hapo, mizizi hiyo tunaisafisha ili kutoa udongo wote ambao ulikuwa unapatikana katika hiyo mizizi. Baada hapo, mmea wako au mizizi yako hiyo itakuwa ipo misafi sasa kwa ajili ya kuweza kutumika. Unaitumia vipi na yenyewe? Basi unachukua sufuria au chombo chako cha kuchemshia, unaiweka mizizi yako. Kabla ya hapo, unapima maji. Unapima maji kikombe kimoja au glasi moja na nusu au glasi mbili. Glasi moja na nusu ama glasi mbili unatia katika chombo chako au sufuria lako. Na baada ya hapo sasa unaichukua mizizi yako ile mitatu au minne au miwili kulingana na ukubwa wa mizizi hiyo, unaiweka katika sufuria yako kama jinsi ambavyo unavyoona hapo. Kisha baada ya hapo, kinachofata unakwenda kuweka katika moto. Utakwenda kuweka sufuria lako katika moto. Baada ya hapo utachemsha. Utahakikisha dawa yako hiyo inachemka kiasi ya kwamba kama umeweka vikombe viwili basi ubakiwe na kikombe kimoja. Kama umeweka glasi mbili basi ubakiwe na glasi moja. Kwa hiyo baada ya kubakiwa na kiasi hicho kidogo cha maji ambao ni glasi moja, hiyo sasa ndio utakayoitumia kama dawa. Unatumiaje? Unatumia mara ngapi? Utatakiwa kutumia kama ifuatavyo. Utachukua glasi hiyo moja yote nzima utakunywa, na baada ya kunywa dozi siku ya kwanza inakuwa imekwisha. Lakini dawa hii inatakiwa itumike takriban kwa muda wa siku 4. Utatumia siku ya kwanza kama jinsi ambavyo ulivyotengeneza leo, siku ya pili utatengeneza vivyo hivyo. Jambo la kuzingatia ni kwamba unapokuwa unatumia mizizi hii, ukishaichemsha mara moja inakuwa haina kazi tena, hiyo mizizi unatupa. Kwa hiyo utaenda kutafuta mizizi mingine mipya ambayo ndio utakayoitumia katika siku ya pili kutengeneza glasi moja ya dawa. Siku ya tatu vile vile utatafuta mizizi mipya, utachemsha tena upate glasi moja ya dawa. Na siku ya nne utafanya vivyo hivyo kama jinsi ambavyo ulivyofanya awali, utachemsha tena upate glasi moja. Ni glasi moja tu kwa siku, mtazamaji wangu. Na baada hapo sasa dozi yako itakuwa imekamilika. Utakapotumia dawa hii utakuwa na uwezo wa kurudia tendo zaidi ya mara moja, na utakuwa na ashki, utakuwa na hamu mara kwa mara kiasi kwamba akili yako itakuwa muda mwingi nafikiria kufanya tendo hilo, kwa sababu vichocheo vingi mwilini vinakuwa vimezalishwa. Kwa hiyo muda wote unahisi hamham. Kwa hiyo ndio maana tukashauri kwamba wewe ambaye hauna mke zaidi ya mmoja, hii kwako haitokuwa ni bora, isipokuwa kwa wale ambao wenye mke zaidi ya mmoja, au la mkeo yeye anaweza kumudu mikiki mikiki ya mara kwa mara, basi hii ndio unaweza ukaitumia. Kwa hiyo hii ni dawa ukishaitumia hii hizi mara nne kwa mara moja hii, maana yake wewe utatakiwa kutumia tena kila baada ya miaka mitatu, kila baada ya miaka mitatu utakuwa unatengeneza. Haukatazwi kutengeneza katikati, labda ndani ya miezi 6 mwaka, ila unashauriwa kwa baada ya miaka mitatu ndo dawa hii nguvu yake inakuwa imeisha sasa katika mwili wako. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo inatatua tatizo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakikisha unatafuta dawa hii, mtazamaji wangu, uweze kuhakikisha ndoa yako inakuwa katika amani, uweze kurejesha furaha katika ndoa yako. Ni dawa ambayo inapatikana kila maeneo. Kwa hiyo tafuta mmea huo uweze kuona maajabu yake. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka hapa katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Ninakutakia ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyofuata.